Ujasiri kwa neema ya Mungu tena tumenyanyuka, vijana tumeonekana, tumeanguka. Leo sauti zetu zinaweza kupaza sauti hata nje ya mipaka ya Tanzania. Shetani anatambua uwezo tulionao na hawezi kututisha kwa sababu tuliyembeba ni mkuu kuliko wakuu wote katika uso wa dunia. Leo macho yetu yamefunguka, tukitazama tunaogopeka. Leo imani zetu zimesimama, tukitamka mabadiliko yanaweza kutokea kuanzia ndani yetu. Watumishi wa Mungu, leo tumesimama. Kauli yangu kwa wahitimu wote, simameni kwa ujasiri kutembea katika ndoto mlizozibeba. Msijione wanyonge, msijione dhaifu, kwa maana aliyejenga msingi wa kila kitu tayari ametufanikisha. Leo imeisha, lakini ni ndani ya huduma, lakini bado tunakaribishwa na kutengeneza maisha yaliyo bora. Tuna uwezo sisi wahitimu wa kusimama. Tusiangalie urefu wetu, tusiangalie urembo wetu, tusitazame elimu zetu, tusitazamane rasilimali zetu, tusitazame vipaji vyetu, bali tumtazame yeye aliyetufanikisha siku zote, aliyetutoa chini hadi leo kutufikisha. Leo tumevaa ngozi na leo tumevaa majoa ambayo yanatuonyesha kwamba sisi ni washindi. Basi ushindi wetu utembee katika maisha yetu, ushindi wetu utembee katika kumtumikia Mungu, ushindi wetu utembee katika hatua zote tunazozipiga katika maisha. Kumbuka sisi ni vijana, tutapitia katika kila mitihani, lakini aliyetuambia kwamba mtu awaye yoyote asiudharau ujana wetu, basi anao uwezo wa kutufanikisha kwa sababu yeye anatuwazia yaliyo makuu. Yesu alikufa pale msalabani, akaenda kuzimu akiwa bado kijana, akaleta mabadiliko ya ulimwengu, akapiga injili kupitia sauti yake, akabadilisha watu kupitia tabia yake, akabadilisha